بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sintaso chimo katika kitabu التوحيد lelo shtakala babu ma jaa أن الغلو في القبور الصالحين يصيرها أوثان تعبد من دون الله جل وعلا. Ibabu hii inakodela ما جاء علة المنع hapa, yani wantu fanya taadhimu yo qabri ya watu masalehe, yani ufanyakana wathana. Wathan chihadire mbele kana isa ni chitu yani jutha bighairi sura, yani ni kana ishaka ambo ijiwe ambo qabri waabudilowa tu'badu min duni llah, ni wasila tena hiyo ila shirki billahi jalla wa ala, kakuwao muntu fanya shirki iyo qabri hiyo ukuabudilowa ni shirki billahi jalla wa ala. Isa tena anna min asbabi ashirki alghuluwu fi qubur, yani yo asbabu ya ukufri au shirki muntu kuwaye kufanya ghulu, yani almubalagha fi tashdid, yani hiyo ndio ghulu, muntu kupita mpaka, yani kuwaye nafanya tashdidi ambo shar'an huwa mujawazatu alhadd fi alqawli walfi'li wal-i'tiqad, muntu kupita mpaka katika qawli, yani kodhi yaye nakodo, au alfi'li ambo chintu yaye nakfanyo, ambo i'tiqad yaye taktiqado kake qalbini, hiyo ndio hadwa alghulu. As-salihin, as-salih tafsiri mbele kana isa chadi alqaimu bihaqqi llahi wa haqqi ibadihi, muntu simamililo nakfanyo haki ya Mujitu subhanahu wa ta'ala na haki ya watanawe na kulipo jisa sura o hadwa ni muntu الصالح. Alwathan hajadile kullu ma yu'badu min duni llahi min aljutha, kulli chintu huabudilowa shukwa Mujitu subhanahu wa ta'ala inao hea kana jutha, inawe ijiwe, inawe ishaka, inawe qabri, iyo hadoa wathan min duni llahi, yani shukwa Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani kuabudilowa o hata maa Allah kuabudila jutha iyo pamoja na Mujitu mbilize banao ni shirki. Tena kama make hadithi rawahu Imam Malik fi Muwatta. Imam Malik yani ni imamu Darul Hijra, awwal kitabu alifila katika hadithi ni kitabu Muwatta, tulubilo Abu Jaafar Mansur. Kama Imam Malik andishile kitabu chichuo cha Muwatta, hiyo ni awwal kitabu alifila katika chuo cha hadithi. Nukada anna Rasulullah, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam qala hadida Allahumma asluha ya Allah, yani nakuhada Allahumma munada hapa na vile Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani aslu kalima kwa ya Allah, yani wa Allahumma la taj'al, Mtume sallallahu alaihi wasallam numba Mujitu subhanahu wa ta'ala na kuhada sfanye qabri qabriya Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuhada sfanye qabriya wathanan, mahala yani wathani yu'bad ohu abudilowa, yani mahala abudilowa wantu hendo kuabudila Mujitu subhanahu namro Mujitu subhanahu wa ta'ala kakuwa sfanye kabria lamna hiyo. Hapa tena chade Allahumma wal aktharu yani Allahumma bita'widhi wa shadda ay Allahumma fi kharidi kama qala Ibn Malik fi alfiyatihi. Hapa tena hapa nakujizani tena hadithi yani kuwaye muntu Mtume sallallahu alaihi wasallam namnomba Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa kabrie, yani Mujitu fanye kabri huabudilowa, yani huabudilowa, la tajal qabri wathanan yu'bad. Kalmaka ay ishtadda ghadabullah, Mujitu subhanahu wa ta'ala iwele shadidi, yani ghadabuye, yani yo ghadabu Mujitu subhanahu wa ta'ala tuwaye shishila ghadabu shishtana zaidi.
Iyo hadwa ndio ghadabullah, ay azuma ghadabullah min as-sifati thabita lillahi, ni katika sifa yani ithibitiro nda Mujitu subhanahu wa ta'ala, min as-sifati al-fi'liyya, min as-sifati al-fi'liyya. Tena hapa yuko hadithi mwingine Mujitu Allah la Mujitu subhanahu wa ta'ala, Allahumma turaddu fi al-lugha ala thalathati awjuh. Allahumma maana yani na lamna tatu. Awalan linnida, mithalu kwa hada Allahumma ighfir li, muntu kada muja ghafirila. Ya pili tawkidul jawab, mithalu kwa hada yani muntu jwayo kuzizi azaidun qaimun Allahumma na'am, hiyo tawkidu liljawab. Ya lamna ya tatu lil'illa wan nadhr, la yajuzu yani aklu almayta Allahumma idha ittara, hiyo nayo ni katika illa. Hapa tena ishtadda ghadabullahi, ghadabu ya Mujitu subhanahu wa ta'ala zidile zaidi ala qaumin, yani qaumu maana almuradu hapa alyahud wan nasara wa man shabahahu, yani yahud na nasara na wantu fanano nao, yani ittakhadhu qubura anbiyaihim masajidan, ay wafanyizo kabri ya mitume yao masjidi, ambao washiro msikiti ambao walekelo wanakhsalo jiha hiyo ya kabri mbilizeba huwa tena. Isa tena hadithi hii yemo fawaida. Fa awala at-tahdhiru min al-ghulu fi qubur al-anbiya was-salihin, yani tahdhiri mtu kwa kupita mpaka katika makabri ya mitume na watu masalihi. Na kwa nako anna min al-ghulu ittikhadhuhu masajid, iyo ghuluwi yani kwa kufanya iyo kabri ya mitume ambao watu salihi wawe nakufanya, yani wawe nakufanya muskiti kum abudila Mujitu ambaye jisio hizo zote irebera. Hapa na ithbatu alghadab ala ma yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala, kumuntu kwa thibitisha ghadabu ala ma yaliqu bihi subhanahu wa ta'ala. Kon maka hade wal Ibn Jarir bisanadin an Sufyan an Mansur an Mujahid fi qawli afara'aytum Allata wal Uzza. Afara'aytum apan istifham at-tahqir au at-tankir. Allata mbele kana isa fasile chade mushtaq min al-ilah, al-ilah fi asma'ihi. Hapa tena asluha ni asli Allati ni sanam, yani kana yani ismu, yani kana ismu ya muntu, yani ina ya muntu kana min Bani Hudhayl, yani yukhlitu linnas as-sawiq. As-sawiq yani waliko chuwadanganyiza wantu unga ya chopo wantu au mahujaji. Itomela tena ina hiyo sanamu ka ina ya muntu oyo, kama qala Ibn Kathir, yani sakhratun bayda, hade ni iyo jiwe yelpe ikulu ifanza fanza kana sanamu, yani fi Taif, yani Taif karibu ya Maka, hapo iko hiyo Allat. Wal Uzza nao ni ishaka fi wadi Nakhl, yani karibu ya Arafat, yani waliko wazungu au kufar Quraysh waliko yani chifanya itikafu mahali shaka hiyo, wachiweka yani panga lao hapo washtundiko kwa kupata baraka hiyo panga ilo mataona kula na wantu hiyo nao waliko chadoa Al-Uzza. Tambe kama Mtume sallallahu alaihi wasallam fungilo Maka tumila Khalid bin Walid kwa yaktinda ishaka hiyo na ijumba waliko hapo karibu kwa kuvunda vunda kakasajisio waliko afara'aytum Lata al-Uzza qala kana yalutu lahum as-sawiq famata fa'akafu ala qabrihi, yani tuwadanganyiza hiyo sawiq kade shair, yani ni burhabubu ambo unga ambo hinta waliko chidanganyo danganyo chi wapa wantu kwa so famata mataye filo fa'akafu wantu wafanya i'tikafu ala qabrihi ala aqal akafu yani luzumu shay yani walmuwadhabatu alayhi. Hiyo ndio adwa al-ukuf, mtu kwa lazima kulazima chintu na kalanta karibu ye daima kulazima kana mtu isango i'tikafu maana jisio ndio. Wakadhalika Abu al-Jawza Ibn Abbas qala kana yalutu as-sawiqa lilhujjaj, waliko yo la yo isanamu hiyo muntu oyo waliko Chidangamanya unga yani izo chuai chuapa wantu mahujaji. Wa Ibn Abbas qala la'ana Rasulullah, la'anile Mtume sallallahu alayhi wasallam zairati alqubur. Hapa tena al-la'nu maanaye mtu kufanywa baidi na rahma ya Mujitu subhanahu wa ta'ala. Zairat yani au wakiulaw alkhuruj ila almaqabir, maana ismu alfa'il yasduq walau maratan wahida, hata mara moja tu ziarata qabri au muke oyo laanila, yani ismu alfa'il hata mtu chuaifanya mara moja kutosha, yani sio kwa aina kurudila kuli mara. Zairatul qubur walmuttakhidhina alaiha masajid wassuraj. As-suraj yani ni muntu kwa tawafa ambo nali ambo ay chintu inayonuru kwa fanya hapo mahala kabrini alaiha almasajid والسرج. رواه أهل السنن. Hadithi hii tena fawaida. فأولا تحريم زيارة النساء للقبور, ni haramu wake kenda kwayo na kuziarata makabri. Tabile hiyo ziara yani ni makabri ina lamna mbili na lamna kanda yani kwao muntu kenda yani mahala kwao iko fitna munkari ambayo iko hapa tena bil ijma'i huwa muntu ni haramu kwa aina kenda makabri au kama qala Sheikh al-Islam. Tambe ya pili tena la yashmalu fitnatun au munkar, chuao tayiko ay fitna au munkar. Falam yaqul ahadu min al-a'imma matbu'ina bil istihbab, takum ma'imma adirako kwao yani ni sunna kwao wake kenda kuziarata kabri. Kaksana dambe ulama wa khilafeni kwa kwao wake kenda kuziarata kabri wa khilafeni ulama wa moya hadeni haramu. Hiyo riwaya ni Imam Ahmad wa baadhi al-madhahib al-arba'a وكذلك النووي واختاره شيخ الإسلام. Tambile kwa kwao hadire ni haramu wake kenda kuziarata maqabri, na dalili yao hadith Abdullah ibn Abbas la'ana Rasulullah la'ni kaksana dan min kaba'ir adh-dhunub, yani iyo kabair kullu dhanbin rutiba lahu uquba khassa, hiyo hadwa ni kabira min adh-dhunub, yani kullu dhanbi inao iqabu ya khassa kama qala Sheikh al-Islam adwa min al-kaba'ir. Na qala Ibn Abdul Qawi kullu ma kana lahu haddun fi ad-dunya aw tawa'udun bi ukhra fasam kubra ala nas Ahmad wa zada hafidul majd awja wa'idahu wa nafyin li imani wa la'nin li mub'idi. Hiyo tena huwa ni katika min al-kaba'ir adh-dhunub. Qawlu thani hadila ni karaha, ni karaha muke kenda kwaye na kuziarata alqabri, wa hadha mashhur min madhhab aljumhur, yani hiyo ndio madhhab aljumhur. Istadallu bidhalika, dalili yao hadith Ummu Atiya hadi nuhina an ittiba'i aljanaiz wa lam yu'zam alaina, hadile chirebela kwasi kurasha aljanaza, lakini intakfanyiwa tashdidi iliyuni wa lam yu'zam alaina, yani wattiba'u aljanaza نوع من ذهاب إلى زيارة المقابر. Kakasajisiwa hadila ni makruhu, ni makruhu wake kenda kuwaona kuziarata makabri. Kauli ya tatu hadila lilibaha na riwaya Imam Ahmad وكذلك الحنفية والمالكية وبعض الشافعية أيضا nao huona kwao ni mubaha, ni mubaha kwao yani kenda kuziarata makabri wake hasani hada hadithi واستدلوا بحديث عامة كنتم نهيت عن زيارة القبور فزوروها. Tambe hiyo ziada عند الترمذي ما دام هدو yani zuruha yani hapa ni am ni ai ije walikuwa rebela kwa make ifasahila kasajisio hadila ni hujuza muke kuziarata. Wa zadahu at-Tirmidhi tudhakkirukum fil akhirah, tudhakkirukum fil akhirah, hiyo ziada عند الترمذي. وزيادة أيضا يعني عند ابن ماجه وتهديكم تزهدكم في الدنيا, yani takimfanya zuhdi katika dunia. واستدلوا كذلك نانكو أو حد المباحة أن mama yetu Aisha daa yani ziareti kabri ya yani mbuje, yani ijaa fi Sahih Muslim tambe ziareti kabri ya mbuje kasajisiyo hadira yani konyezani tena kwa wake huwa ni mubaha kwa kwao kuziarata kabri.
Mataye vushilo hadi assalamu alaikum ahlu diyari qawm mu'minin antum sabiqun wa nahnu insha Allah bikum lahiqun. Kanumake mataye muzizo Ibn Abi Mulaika muzizo Umuna Aisha qala marra an-nabi sallallahu alayhi wasallam ala imra'atin, yani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele marakanda kanumake chifasahila mambe jiso Umuna Aisha. Na kadhalika hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam mataye pishilo katika kabri meno muke na kulo mambe yani mambe sile apa takinkira kwaye uko kabrini, lakini mambe sile apa kwa make mataye je gade tukusibu musiba ya min tulukilo tukutulikila kana mataye Mtume vusho iwile kwa kwaye ni Mtume kana make vushile Mtume sallallahu alaihi wasallam inna masabru inda sadmati alula. Hiyo tena kwa zalika kwa ni mubaha. Alqawlu rabi' hadila istihbab ni sunna ba wake kenda kuziarata makabri, wa hadha madhhabu Ibn Hazm وكذلك اختاره من المتأخرين الإمام الألباني. استدلوا بعموم الأدلة، حديث عائشة، تنبيه أدلة إذا عموما زوروا القبور فإنها تذكركم بالآخرة، إذا زنت أدلة تفرق بين امرأة والرجال. لكن القول الراجح والله أعلم للتحريم لكصدا للذريعة. والجواب الأدلة يعني إذا أدلة إذا زاسي سولو جوابه زي تختل وقت نينجي كواسيتنا كرودا، lakini ishtafanya wakati yingine biidhnillah insha Allah. Yo afdali umuke kichiza kenda kuziarata maqabri. Babu ya pili, mlango ya pili, babu ma jaa fi himayati al-Mustafa an janib at-tauhid wa saddi kullu tariqin yusilu ila shirk. Babu hii ma jaa yani خوف Mtume sallallahu alaihi wasallam himayat al-Mustafa. Al-Mustafa معناه المختار، وصفه النبي صلى الله عليه وسلم يعني من خلاصة الشيء، يعني يوم مصطفى يعني إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل، يصطفى يعني معناه ni khulasa au yani shay. Tena hapa nakonyezani hii babu hii khofu nabii ala ummatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye tio na ummatiye, yani nakonyezani isa daima Mtume sallallahu alaihi wasallam hurakiza janibu ya tauhidi, yani zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani janibu tauhid wa saddi yani kullu tariqin yusilu ila shirki, kwao shirki, yani kufanya shirki, yani himaya zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam na hifdhi zaidi yani fi janib at-tauhid, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaye daiman na kurakiza janibu hiyo, yani nambile isa tena kama hadi hapa majaa fi himayati al-Mustafa, jadi Mustafa kwa al-Mukhtar, lakasana dam Mujitu subhanahu wa ta'ala istafa Kinanata min waladi Ismail, Kinana dorseto min waladi Ismail, wastafa aidan Quraish min Kinana, kanumaka istafa Quraish min bani Abdul Muttalib, wastafani hadi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi dorsetemi isa tena kwanzani Mtume sallallahu alaihi wasallam dorseta katika afdal ya watu janib, yani min kulli janib wa kullu tariqin musil ila shirk, yani janib at-tauhid, yani kullu ndila humkomezo muntu ila shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele kwaye muntu kufanya rebele kwaye kufanya kasana da kalma hadi qawlu Allah ta'ala laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim. Hapa laqad ja'akum ay al-mukhatab hapa yani ni wantu wote, ni umma nzima, wa khasatan arab wa ghayruhum. Qad ja'akum rasulun, mtume sallallahu alayhi wasallam, min anfusikum ay min jinsikum wa yatakallamu bilughatikum wa ta'rifuna nasabahu, yani ni karka jinsi yenu, ni maadamu ukola kwa lugha linu Chaarabu kolo na anko naarifu na nani na kumiwa nasabuye na wawai nani mzazilo zote hizo, yani na kumiwa mtume oyo khinililo jaakum rasul min anfusikum azizun alayhi ma anittum, yani al-inat hapa hirsu, yani nakojezeni tena kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam haris, yani badlu al-juhdi liidra nikubadila, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam yani daiman hudadhalata jisaye kuwakomeza umatiwe kulli chintu ya khairi. Hiyo maana hirsu shadid, tuona mtu nayo hirsi nasura kukomeza ai chintu khairi, jisaye kukomeza chintu hiyo.
Na kwanza nanko hapa mujitu hado harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, yani shafaqa na urahma na Mtume sallallahu alaihi wasallam nayo ya wantu ya muumini. Wamaka hadiye mujitu fa in tawallu, yani chiwani mpele muongo, yani na amri hizo za mujitu subhanahu wa ta'ala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilo fa in tawallu faqul hasbi Allah, ambila Mtume sallallahu alaihi wasallam hasbi Allah, ay kafini Allahu jalla wa ala. Yani hapa na kwanzani tena Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuchiwadigila umatie na chiwa yani daiman chiwa kwa barsha janibu ya tauhidi, yani maksudi Mtume sallallahu alaihi wasallam kukomeza risala kuwai kuhakikisha tauhidi, na hiyo ndio risala ya mitume yote mujuta ndio ma arsalna min qablika min rasuli illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Tambie hiyo ndio muhimu ya mitume wote wa ilo kwa kuwao kukomeza yani tauhidi ya mujitu subhanahu wa ta'ala. Aya hii tena faida imo na kwanza ni bayanu minnati llahi ala alkhalq wa khasatan alarab ba'atha fihim rasulan yani min anfusihim yani yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Na kwanza tena kubayina aya hii fadli ya mujitu subhanahu wa ta'ala ili ya makhluqie kakuwao tumilile Mtume sallallahu alaihi wasallam tasa mtume o ni karkawo wa nawo na kwa iwo kuwao kuwatombola katika dhulumati ya shirki na bid'a ila nuri tauhidi kakisajisio na mujitu subhanahu wa ta'ala mtume ilo mtume. Na kwanza na kwa aya hii athanau ala nasabi nabii wa sharafihi, yani kwao namfaalisha nasabu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na sharafu ya aina hayo kasana hada na usharafu nkulu Mtume sallallahu alaihi wasallam na nasabu ni nasabu nkulu. Na kwanza na kwa bayanu rafati wa rahmatihi lilmu'minin, na kubayina aya hii kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam huwa na harisa na huwa rehema zaidi wantu muumini, wantu muumini huwa rehema zaidi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kwenye nako ittiqadhu qabr nabii sallallahu alaihi wasallam idan wa qabru ghairihi min babi aula, chwawe rebela waye muntu fanya kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam idi na kabri ya ghairi ya Mtume min babi aula. Tena isa kama hadithi Abu Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la taj'alu buyutakum qubura wala taj'alu qabri idan wa sallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, rawahu Abu Dawud bisnadin hasan. Isa tena hadithi hii yani ittiqadu qabri nabii sallallahu alaihi wasallam idan, yani na qabri rebela kwa idu, yani kullu ma yaudu yatakarrar, kwani kaenda kufanya kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam idi kila mara kuziarata na kwanza, yani maana siende siziarate ningi kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inakizoa hiyo idi, maana kwa chintu na kurudila rudila, hiyo ndio inakizoa. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam la taj'alu, fanyeni buyutakum, yani nyumba zinu, yani quburan, yani fanyeni nyumba zinu kabri, yani mathalan maana isizikeni muntu chifa ndana nyumba yinu ambo hadira sifanyeni nyumba yinu makabri, silateni sala, yani salani sala ya sunna nyumbani, sala ya fardhi andani sala msikitini, maana mbili bahuwa ima sizikeni wantu chuawe wafina ndana nyumba yinu, wa imma silateni sala ya sunna kwa anna sala nyumbani, sifanyeni kana kabri, yani haisalowi tambie ya ama sala ya fardhi mtu siwaye kenda yani msikitini sala. Hapa tena annahyu an at-ta'til al-buyut min as-salat an-nafila wad-du'a, hiyo yote yani kwa mtu sala ya sunna, nafila wa qira'at al-Quran kadhika, hiyo zote yani hiyo mashru'iyat as-salati fi al-buyut an-nafila, mtu yani usulwai kwa na sala ay sala ya sunna ndana nyumbani kasana hada Mtume sallallahu alaihi wasallam walikoshfanya jisio walikoshfanyo Mtume sallallahu alaihi wasallam wasallu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam wasallu alayya fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum, yani salilani ndio kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam juani salilile fa inna salatakum salazinu tablughuni istakumkoma haythu kuntu ay makanin kuntu ay makani katika dunia we uko Amerika, uko Australia, uko Europa, uko juawe msalilile Mtume sallallahu alaihi wasallam salazo istamkoma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa tena inakuanzani hapa yani Hadithi hii yani kwayo muntu yani tahrimu salatu fil maqabir, yani rebela muntu kwaye yani naksala karka maqabri kwaye naksala kasani hada haijuzu muntu kusala makabrini illa chiwayo naksala sala ya janaza faqat. Annahyu an tikrar ziyarati alqabri nabii sallallahu alaihi wasallam, irebela kwaye muntu kurudaruda kenda kuziarata qabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam irebela tambe hiyo nakonza jisio. Idhan nuhiya aidan an dhalika an nahi nabi chiwayo irebela qabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, qabri ya shukwa Mtume ni min babi aula tena takuwa na kwa na hapa mashru'iyati salat fi kulli makanin fi alalam, yani hujuza muntu kwaye namsalila Mtume sallallahu alaihi wasallam ayi makani yuko katika duniani, sio tu lazima kwaye na kenda kabrini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwaye naksala kasala dana kwa na kwa hadithi la maziyata lilqurbi min qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, taina ayi maziya wala ayi khairi kwawe na kwa karibu kabri ya Mtume kwawe na msalila takuwa ayi maziya. Na kwa zana hapa na dalilu ala himayati nabii sallallahu alaihi wasallam janibu tauhid kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jisai uhafidho yani ndila ya tauhidi, yani daiman na kuwaye na kuwarudila masahaba sfanyeni jisi. Na kwanza na kwa hadithi wasaddu kullu dhari'atin mufdi ila shirk, ay dila kwayo kupeleko ila shirki Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele. Na kwanza na kwa hapa hadithi intifa'u al-amwat bidu'a al-ahya, chiwaye mtu yani fa inna salatukum tablughuni, yani intifa'u al-amwat bidu'a al-ahya, muntu hai chiwaye mlobele dua muntu filo kwayo dua hiyo humifa. Na naqala Imam an-Nawawi ijma'an ala ahli al-ilm anna ad-du'a yantafi'u al-amwat tabi yani wa yasilu thawabahu ilayhi, yani dua chiwaye muntu mlobelele muntu maiti iyo Imam an-Nawawi naqala ijma' ala dhalik kwa humkoma dua hiyo tambie na upatila manfaa maiti hiyo tambie mujuta Allah subhanahu wa ta'ala walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu. Na mujitu subhanahu wa ta'ala wastaghfir li dhanbika wa lilmu'minin. Hizo zote na kuelezea tena ni ama yani la shaka kwa ibadat allati tasilu ila almayit bil ijma' arba'atu anwa', iyo ibada hizo humkomo muntu maiti ndila mnane. Awalan ad-du'a, chiwaye mlobele dua muntu maiti dua hiyo humkoma. Ya pili sadaka, chiwaye mtu mulle sadaka, yani sadaka hiyo humkoma maiti. Ya tatu chiwaye muntu file na kuiloa na kufunga somo na kuiloa kwawe na mfungila nayo humkoma thawabuze. Yani chiwaye omuntu otakuhija mhijirire zonte humkoma. Hizo tena hiyo ijma. Ziko zingine tena mtu chiwaye mathalan somele Qur'ani fanyize yani jawabu khairi zingine. Ulama وقد ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله حديث كل قربة أي قربة يعني muntu hufanyo يصل ثوابها إلى الميت، تنبيه يصل ثwabuha إلى الميت، وصول أعمال الصالحة إلى الميت للحي أمبو ميت بليزبا humkoma. حتى العجيب يعني شيخ الإسلام ابن تيمية قولي أنت كهذا كرك فتاوى ولو كرك زوزي، lakini dhukurilo takriban yani 21 wajh yani kwa muntu chiwaye fanyize ayi amali ya khairi humkoma mayit. Hiyo dhukurila kana fi hashiyati aljamal ala aljalalain, yani naqlan an Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, يذكر شيخ الإسلام Ibn Taymiyyah hadithi 21 wajhi kakuwayo muntu chiwaye fanyize ayi amali ya salihi au maiti humkoma. Kamake hapa في قوله تعالى يعني تفسير قوله تعالى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى، muntu nasokurudila takadira kulangala yani Jalalaini yani fi hashiyati aljamal في قوله تعالى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى، ذكر شيخ الإسلام تقي الدين هدين أكثر من 21 وجه ككوايو هم كما ميتي يعني أي عمل صالح وفنو مونتو هم كما ميتي يعني كما يعني عن علي بن الحسين أنه رأى رجلا Yaji'u ila furjatin kanat inda qabri nabii sallallahu alayhi wasallam fayadkhulu fiha fayad'u fanahahu وقال: ألا أحدثكم حديثا سمعته من أبي عن جدي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تتخذوا قبري عيدا ولا بيوتكم قبورا، فإن تسليمكم يبلغني أينما كنتم. رواه في المختارة. Isa tena hadithi hii, hadithu an Ali ibn al-Hasan, maana Zainul Abidin, yani Zainul Abidin Ali ibn al-Hasan ibn Ali ibn Abi Talib, walikuwa min afdal at-tabi'in, yani walikuwa rajulun yani zahidan, walikuwa taqiyan, yani chiwowa tena mene muntu yani mene muntu ade annahu ra'a rajulan yaji'u ila furjati. Furja yani maana mahala, yani chihaba katika jidari iyo yumo ntundu, muntu o cha ntundu uyo, ntundu iyo chuono kabri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waliko tena matai chia ntundu iyo kana inda qabri nabii, waliko kabrini ka Mtume sallallahu alayhi wasallam, fayadkhulu fiha fayad'u, waliko chilomba dua hapo, tambie chilomba dua muntu oyo matai chilombo dua iyo waliko mrebele tena wa Ali Zainul Abidin mrebele ambaye sifanye jawabu hizi, sifanye jawabu hizi. Furja yani maana yani yashtundu icho furja fi lugha al-arabia, yani maana ni karka fu'la au ghurfa, wa hum fi ghurafati aminin, ambo ghurafati aminin waliko Hajjaji mkasise mundu nasomo aya iyo mambile chiwawe ize kunretela katika lugha ya Arabia maana farja maana chiwawe ize kunretela takupiga chitacho takutinda sikushicho kanuma ko omuntu ono ni Bani Amir waliko shifanya waliko lini chiwo lugha ya sura Arabia safirire vushile Yamani vushilo kanuma ke nakumera kilma hiyo namtia Hajaji kumpiga chitache kanuma ke kasize muntu yani min albadia watabadia naye nakuhado ya ghail al'azai fi ahwalihi kathiru alhumumi wal awjali rubbama tajza'u nufus min amrin lahu farjatan kahal al'iqali. Naye chimera kilma hiyo farjatan فالمكة mkaze mtu mwingine alikuwa hada Hajjaj file hadi la adri ayuma afrah abi mauti Hajjaj am bikalimati farja. Wa kana yani muntu oyo waliko yani kama ke yani rudile ma jeno Iraq rudilo. Isa tena hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi la hadi kathir nimkasize wawe na wankula na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi la tattakhidhu estaleni osfanyeni kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kado idan, yani mahala idi kuanna kubangana kuya hapo rebele Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala buyutakum qubura, wala nyumba yenu sfanyeni makabri, fa inna taslimakum hadika kuachwani yani pelemi salamu ambo salilile yablughuni hadihum koma salamu zinu aina ma kuntu ayi mahala yani niko. Rawahu yani fi al-Mukhtara. Al-Mukhtara hapa ni jamu az-ziyadatu fi sahihain, ni hiyo ndio kitabu Al-Mukhtara, yani iko chuo hicho takriban tubia al-an 13 mujallad, yani mtu sota qadira kuruda. Isa tena kuizana hapa hadithi mashru'iyati inkari al-munkar, yani mtu tuwai wenye munkari usuluai kinkira. Isa Zainul Abidin matayo na munkari inkirile kapapo bankirile hadi jawabu hizi sifanye suo ni haramu, haijuzu kwawe nakfanya. Na kuizana na hapa yakunu hiyo munkar kuwawe na kinka munkari huwa fardhu aini fi iddat mawadhi. Awalan chiwayo idha lam yara ahadun siwah, chiwayo tukuona munkari hiyo shoku wawe tu hiyo tayana tukwawe ni fardhu aini kwawe na kinkira. Lamna ya pili chiwaye hakadiri munkari hiyo kuzulisha soku wawe, hapo takwawe ni fardhu aini wawe na kuzulisha munkari hiyo. Lamna ya tatu chiwayo ni hakimu kupelo amri kwawe kenda kuzulisha munkari hiyo.
Hiyo nayo takuwa ni fardhi aini lamna yani chwa kuinkira ka qalbiyo hiyo kullu muntu qadira hiyo nayo ni fardhi aini chiwawe wene munkari. Isa tena hadithi hii nakuonyesha tena mashru'iyya الاستدلال بفعل النبي صلى الله عليه وسلم وقوله kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa fanya dalila fi'liye ambo qawliye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam rebele hapa na kwa النهي عن تكرار الزيارة في قبر النبي صلى الله عليه وسلم على وجه المعتاد, kwawe kurudula rudila daima kenda kuziarata kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fanya adaba lamna hiyo irebela hai kwayo haijuzu mtu kwa aina kenda daima kuziarata kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chuayo irebela kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam khair ya Mtume ni mimbabi aula tena aula binnahi chuayo khair ya Mtume ni aula binnahi tena. Hapa nakuanzia na kwa almanu lisafar min ziyarati alqabr nabii sallallahu alaihi wasallam, irebela mtu kwa aina safira kenda kuziarata kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuanzia na kwa hadithi mashru'iyyati salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam, yani kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mashru' mtu kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kuanzia na kwa sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam humkoma aji mahala we uko katika duniani tuawi salile Mtume sallallahu alaihi wasallam humkoma salayo. Hapa tena almaqsudu الشرعي من زيارة قبره السلام عليه, yani kwa na msallam Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiyo ndio mashru'. Hapa tunakuonyesha na kwa himayatu nabii sallallahu alaihi wasallam janibu tauhid, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye daiman hudadalatu kuwaye kureba kuwawe na janibu ya tauhidi, yani ndila ya tauhidi. Isa tena ziko masail muhimu, darsi jimalizike hapa, ziko masaili muhimu usul wasik fahama mbele katika ije, yani masaili hizo inshallah shtakuwata shtafanya lamnani. Awalan hukmu ziyarati alqubur, nini hukumu mtu kuwaye kuziarata kabri, safira kenda kuziarata kabri, nini hukumu hiyo? Yani mtu jwaye na safira kadami kenda kuziarata kabri ya wawe mui fulani, hukumu hiyo hujuza ambo haijuzi? Hiyo tena kauli awali hada ni haramu, haijuzi mtu kuwaye na safira kenda kuziarata ayi kabri, kabri ya wawaye ya mamaye ya mune hadira haijuzi. Hiyo tena taifatu min ashabi المذاهب الأربعة واختاره شيخ الإسلام ابن تيمية وابن القيم hadile haijuzi kasana hada Mtume hadithi sallallahu alaihi wasallam la tushaddu الرحال إلا في ثلاثة مساجد, tambia haijuzi mtu kwa aina safira illa kwa aina kuziarata msikiti mtatu, yani msikiti Masjid al-Haram na msikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Masjid al-Aqsa. Ya pili nitaenda hadi masahaba watafanya namna hiyo, watasafira kuziarata makabri. La shaka anna shuhada Uhud afdalu min shuhada Badr afdalu min shuhada Uhud. Hata siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam taksafira takaenda kwa ziarata jino shuhada Badr, na hao ndio afdalu kuzida shuhada Uhud. Hiyo tena na kuelezana tena innaha kana min adati ahli aljahiliya, ahdat ahli aljahiliya ndio washfanyu jawabu hizo. Kauli ya pili hadira hujuza mtu kuwaena kuziarata, yani safira kuziarata kabri, siwa nawe kabri ya wawaye ambo ya mamaye wonteba hujuza. Wa hadha aktharu almutaakhirin alayhi min madhahib al-arba'a, tambie wa madhahib al-arba'a neze akthar mutaakhirin kwa hadira hujuza hiyo mtu kufanya. Awalan yani dalili yao qalu yani annaha bal moya hadini sunna ba muntu kwaye naksafira kana hadoji so Imam al-Ghazali wal-Juwayni wal-Muwaffaq Ibn Qudama wonte wahadiji so kwa muntu hujuza na hadiria li umum al-hadith yani ala ziyarat al-qubur, ziyarat al-qubur fazuru an tafariqa den taina farqi baina musafir wa baina iqama, madama taina farqi hujuza muntu kwaye naksafira kuziarata qabri. Hukmu السفر tena ziyarat qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, hukumu ya ziara mtu kusafira kenda kuziarata kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Awalan ziyarat qabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Biduni safar muntu shuka mashru' yani bil ijma'i hadi bichintu muntu tuai takuvuka tasafira ku Madina mathalan ziarati kabri ya mtume, hiyo hujuza taku ay khilafu hiyo. Lakini hapa na kwa duani tuai muntu nasafira kaenda kuziarata kabri ya mtume sallallahu alaihi wasallam hujuza ambu haijuzi. Awalan yani muntu kusafira liajli ziyarati yani kabri ya mtume sallallahu alaihi wasallam yahrumu dhalika, tambe hiyo ni haramu kama qala Imam Malik wa Sheikh al-Islam Taymiyyah Ibn al-Qayyim. Tambe wa istidlalu yani dalili yao hadithi ya kanda ya sita dukurilo la tashaddu ar-rihal illa fi thalath masajid, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi yani hadithi la taj'alu qabri eidan, yani yuidi yani kila mara mtu kenda kudaruda kuziarata, hiyo ndio yani hiyo ndio idi. Kauli ya pili hadi yajuzu safaru li ziyarati qabri nabii sallallahu alaihi wasallam, hujuza mtu kwaye na kusafira kenda kuziarata kabri ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Hiyo kauli Imam an-Nawawi wa Ibn Qudama na kadhalika, yani istadallu aidan nao fi fadli ziyarati al-qabr nabii sallallahu alaihi wasallam. Ziko ahadithi lakini ni mawdhu zonte ni dhaifu, yani man hajja falam yazurni, zonte hizo ni ahadithi dhaifu. الغريب يعني شيخ الإسلام ابن تيمية يومون kwa safira yani kuziara kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalan shaddu rihal lilmasjid hujuza mtu kwa aina safira kenda kuziara msikiti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hujuza idibichintu. Ya pili kwa aina safira kenda kuziara kabri ya Mtume, hiyo hadira irebela. Ya tatu chiwae safirile bilize ni ngizeni yani kwa aina kuziarata msikiti na kuziarata kabri ya Mtume, hapo tena hadira hujuza. Sheikh Islam Taymiyyah kwa tajisu, lakini shay gharib kasani hada yani chiwayo muntu ni ile isa kuziarata kabri na kuziarata msikiti ya Mtume mbili ba kasani hada sisi na qaida idha ijtama mubih wa hadir yughallab janib al-hadar, lakini isa ini min al-gharaib al-ilm kwa kwayo hadira hujuza chiwaye muntu safirile kwa ni ile kuziarata kabri na msikiti, hiyo hujuza hiyo yani mabahithi masaili muhimu hiyo imo katika hadithi na babu ini hiyo ndio Mujue subhanahu wa ta'ala nashfa ilmu ya nafi'in amali ya salihi inshallah inshallah kujiba swali zinu. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masha Allah Ustadh Sheikh Abdurrahman tunakushukura. Masha Allah isa wantu wingi waingiro.